Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu. Juma Lokole ameweza kutia neno lake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na Shakibu. Wawili hao wameshindwa kuelewana toka Diamond Platnumz amehudhuria pati ya binti yake ambayo ilifanyika nyumbani kwa Zari the Boss Lady South Africa. Wawili hao wameingia kwenye migogoro mikubwa kupelekea kuanifoliana, kurushiana maneno, kufichuliana siri na mambo mengine kadha wa kadha. So Juma Lokole ameamua kutia neno lake kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa, yaani Zari pamoja na mme wake Shakibu. Kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, Juma Lokole ameweza kuposti picha hizo hapo ambazo unaendelea kuzitazama hapo, picha ya Zari the Boss Lady na picha ya Shakibu. Kila mmoja akiwa amempunguza mwenzake, huyu amemunfollow mwenzake na huyu amemunfollow mwenzake. So Juma Lokole amekuja kuandika ujumbe huu hapa akisema kwamba mambo kwa ushahidi bwana. Oh, mambo kwa ushahidi bwana. Sasa mimi ndo jinamizi mwenyewe, akaweka emoji za kucheka. Mimi ndo jinamizi mwenyewe, akaweka emoji safi kabisa za kucheka. Napenda hizi news mimi, yani anapenda vitu kama hivi. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kukimbia kwisha, kwamba wawili hawa sasa hakuna ndoa tena, ndoa yao imekwisha. Ni maneno ya Juma Lokole. Nafikiri ya Juma Lokole swala hili la Zari the Boss Lady pamoja na Shakibu kuingia kwenye mgogoro ni jambo ambalo limemfurahisha kweli kweli. Ndio maana nakwambia yeye ndo jinamizi, anapenda vitu kama hivi. Lakini mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole ameweza kukiandika. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba Zari na Diva itakuwa ni mtu na dada yake. Zari the Boss Lady pamoja na Diva itakuwa ni mtu na dada yake. Ni watu ambao wanaingia kwenye mahusiano, wanaachika. Lakini kaona Zuchu anaishi kwa amani huyu kibize. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba bora wameachana. Mwanaume ana sura ndevu kama pundamilia. Oh. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari kamwacha mwanaume kisa Chibu, ngoja tumuone sasa hivi atakwenda wapi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Isha anakuita Juma kwenye Insta story yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba uking'asti ni mbaya sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba waga namuwazia sana huyu mwanamke, sijui kwa nini anapenda wadogodogo, kwa nini asitafute wa saizi yake wakadumu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila jamani, Juma eti mimi ndo jinamizi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba afadhali wameachana. Baadhi ya mashabiki wanafurahishwa na kuachana kwa Zari the Boss Lady pamoja na mume wake Shakibu. Unajua ni kati ya mahusiano ya Zari the Boss Lady ambayo yalikuwa hayana mvuto ni pamoja na hili la Shakibu. Watu wengi walikuwa wanatamani sana Zari the Boss Lady na Shakibu waachane. Kwa hiyo walivyosikia hiki ni jambo la kuwafurahisha kwao, ni jambo ambalo nahisi limewafurahisha sana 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 sana. So ni hata Juma Lokole yeye limemfurahisha nadhani, na baadhi ya mashabiki wa Zari limewafurahisha kwa sababu walilipigia kelele sana. Mashabiki wa Diamond Platnumz limewafurahisha kwa sababu ni pia na wao walilipigia kelele sana kwamba huyu mwanaume sio type ya Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wao nao sio ukubwa jamani, kwa sababu mjukuu wa shetani, kwa sababu wewe ni mjukuu wa shetani ndio maana unafurahia mapenzi ya kuingilia. Basi Juma ndo uwe wimbo hii sasa, kwamba hii kitu bora uwe ni wimbo.